Wengi wanamtafakari Diamond Platnumz kwa sura tofauti, kama ni mtu mwenye roho mbaya, mtu ambaye anajali mambo yake, hawajali watu wengine, lakini imeonekana kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye si kwamba hajali, yuko busy sana na utafutaji, na pia unakumbuka ni mtu ambaye tangu ameanza muziki ni mpambanaji wa mambo mengi sana. Ukiangalia muziki, ukiangalia miradi mingine, unaona kuna miradi kama hizi media na business hizi, kuna muda mwingine unaona anatengeneza mpaka michezo ya kubeti na vitu kama hivyo, hizi kampuni. Sasa ubize ule unaona watu wengine wanaanza kumtafakari, yani kumtafsiri kama ni mtu ambaye hajali wengine. Sasa hii imeibuka baada ya Hamisa Mobeto kuonekana bado hajaridhika na matunzo ambayo Diamond Platnumz anatoa kwa mwanaye. Sasa Hamisa Mobeto kama utakumbuka, alishawahi kumpeleka mpaka mahakamani Diamond Platnumz kwa kudai kwamba atoe matumizi, lakini ikaja ikaonekana kwamba Diamond Platnumz anamtunza yule mtoto, ila sasa Hamisa Mobeto alihitaji kiasi kikubwa zaidi cha fedha, na hicho ndicho ambacho kimesababisha mwisho wa siku ni kwamba heshima ya Hamisa Mobeto imeshuka kidogo kwa Diamond, kwa sababu Diamond anajisikia vibaya kwamba natunza mtoto alafu bado unanitengenezea kashfa. Sasa hiki kitu ndo kitu ambacho nitakiwa mashabiki mujue na mfahamu kwamba Diamond sio hivyo ambavyo mnafikiri nyinyi kwamba ana roho mbaya, ni mtu mwema, na amezungumza kwamba dunia hii tunapita, kwa hiyo hupaswi kumnyanyasa mtu. Akasema mimi mwenyewe kama Diamond nimemjua mzazi wangu nikiwa mkubwa sana, kwa hiyo mtu akihitaji msaada basi anapaswa kusaidiwa na sio kumfanyia vibaya, haijalishi mama yake anafanya ubaya gani.